Amekwenda mmoja katika Ansar, sahaba wa Kiansar, amekwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika, ya Rasulullah, huku analia yule jamaa wa Kiansar, ya Rasulullah, mimi naogopa itafika siku sitoweza kukuona tena, itakuja zama siwezi kukuona tena, leo nakuona, leo nakuona, itakuja wakati sikuoni tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyamaza, akamwambia, sasa kinachokuuliza ni nini na tayari unaniona? Yule sahaba anamwambia, nimefikiria mambo ya akhira, nimefikiria kwamba itafika siku ya hisabu, na ikifika siku hiyo wewe utainuliwa daraja yako, utaingia peponi, lakini pepo ile utakwenda kuingia pamoja na mitume wengine na walio wakubwa wakubwa. Mtume akamwangalia yule sahaba akaona ameangalia mbali, kumbe hazungumzii kuniona mimi hapa duniani, anaangalia kwamba akhira hatakuwa naye. Zashuka aya zinazosema waman yuti llaha warasul, na yoyote ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kuanzia tangu zama zile mpaka sasa hivi. Waman yuti llaha warasul, ana kitu gani? Faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhadai was-salihin. Jilazimishe na taa ya kumpenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.